Naitwa Bahati David, naongea kama rafiki wa marehemu Magoma. Magoma alikuwa rafiki yangu sana na tulifanya naye kazi ya siasa sio chini ya miaka 18, na ni familia yangu, ni mtu wangu wa karibu. Kwa niliwahi kufiwa, lakini ya Magoma imekuwa ni pigo, imekuwa ikinitesa usiku silali, lakini Mungu atatusaidia tutie moyo. Na niwaambie wanachadema wenzangu, Jabali amelala, Magoma ameondoka akiwa na umri mdogo. Biblia inasema wanadamu siku zake za kuishi miaka 70 akiwa na nguvu miaka 80, lakini JR Magoma hakufikisha hata miaka 40. Ni mtu alikuwa na ndoto kubwa sana, lakini ndoto ya Magoma imezima leo. Magoma tuliyomzoea kwenye harakati hatutamuona tena, ndugu zangu. Shemeji yangu, wewe ni shujaa sana, umemuuguza mume wako sana, tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara. Wewe ni mwanamke wa shujaa sana, naomba mpigeni mke wa Derick makofi ndugu zangu. Amepambana na mume wake usiku na mchana mpaka saa ya mwisho Derick ameamua kulala. Shemeji yangu, nimeongea jana Arusha na naongea tena, wewe sio mjane, yuko baba wajane ambaye ni Yesu Kristo mwokozi wa maisha yako. Na leo na kuchaguliwa mume wako ndani ya umma huu, mume wako atakuwa ni Yesu Kristo mwokozi wa maisha yako. Ukimshika sasa umemwona Derick, ukimwacha Yesu Kristo utateseka kumkua Derick. Nenda akamshika Yesu Kristo akawa mume wako, kwa sababu ndio uliyebaki naye kwa sasa. Na nikuachia neno la Zaburi kutoka 121 mstari wa kwanza wa pili, shemeji yangu inasema hivi: utainua macho yako utazame mlima, msaada wako utatoka wapi? Msaada wako utatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Niombe watoto wa marehemu msogee hapa mbele. Kuna roho ya Bwana imenigusa, naomba watoto wa marehemu mje mbele hapa. Naomba mje kamati. Naomba watoto. Ninaomba watoto wa marehemu. Usijali. Ndugu zangu wana Chadema, familia ya Chadema, namna ya kumwenzi Magoma ni kuwatendea haki malaika hawa. Hawa baba yao ndio alikuwa anawasomesha. Hawa ndio baba yao ndio alikuwa mwangalizi. Baba yao ametoweka ghafla. Hakutegemea leo kwamba wangebaki yatima, lakini ni Yesu yatima, yuko baba yatima ambaye ni Yesu Kristo. Mshikeni ndio baba yenu. Sasa leo tunakuja kumfariji familia hii. Tunamfariji kwa maneno. Hatujui watoto wao kesho wanaenda shule, itakuwa tumemwenzi Magoma. Baba yao yupo tena, tutamuona tena. Sasa namna kumwenzi Magoma, ninaombeni umma huu mnisaidie. Watoto wanataka kwenda shule kesho kutwa. Shemeji amemuuguza mgonjwa miaka miwili, hana kitu. Namna kumwenzi Magoma, naombeni mnisaidie chochote, tuchange fedha hapa, watoto wapate temu moja, na itakuwa ni sadaka na baraka kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wa kamati kuu, ninaombeni mniunge mkono, naanza mimi. Mwenye chochote aje tuwashike malaika mkono hawa, tuwaache wakijua ada yao kesho kutwa, hata kwa temu moja ama miezi miwili. Itakuwa ni jambo la heri sana. Ninaombeni mwenye chochote tushike malaika. Mungu awabariki sana. Naombeni mshike mkono, Mungu awabariki sana, ili familia hii tuache katika maisha ambao hata watakwenda kulipa ada kesho kutwa, tumpunguzie mama mjane angalau ada. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mwenye chochote naombeni, ambaye mwenye itanga nisaidie ndugu zangu, tuweke sadaka hii. Asante sana. Naombeni mwenye chochote, mwenye chochote atusaidie hapa ndugu zangu, na Mungu atabariki sana. Itakuwa tumewacha watoto hawa kwa amani na upendo. DEDRICK Magoma, tumekupoteza mpiganaji wetu. Mwamba amekwenda kulala. Tutaenzi yale mema ulikuwa ukiwafanya hapa duniani, na tutakwenda kupambana ndoto yako 2025 kuitimie, lakini haijampendeza Mwenyezi Mungu. Wacha tuendelee na vita, mapambano. Tutaenzi yale mema ulikuwa unafanya Derick. Derick Timotheo 4 mstari wa 7 inasema, Derick, umevipiga vita vilivyo vizuri, imani umeilinda, mwendo umeilinda, pumzika kwa amani kaka yangu. Nimekupa.
Binadamu imekuwa kidogo sana ndugu zangu. Ninaombeni mtunge mkono. Mwenye 1000, mwenye 10,000, mwenye chochote, itakuwa tumemwenzi Derrick kwa matendo, sio kwa maneno tu. Na Mungu awabariki sana. Na Mungu aongezee palipopungua maradufu. Tunawashukuru kwa sadaka yenu. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Karibuni sana, mtushike mkono ndugu zangu. Shemeji yangu usijali. Derrick alikuwa rafiki, hatutakuacha kwa sababu hayupo. Tuko na wewe wakati wa shida na raha. Ninawashukuru sana kwa sadaka yenu, Mungu awabariki sana. Ninawashukuruni sana ndugu zangu. Watu wote tumshike mtoto wa Derrick mkono hapa ili kesho kutwa temu ya kwanza angalau mama anze naye, kwa sababu alipitia wakati mgumu sana akimuuguza mume wake. Shemeji yangu, wewe ni shujaa, wewe ni mwanamke jabali, wewe ni mama, wewe ni mfalme. Mungu akubariki sana. Ulifanya wajibu wako, hauna dhambi mpaka Mungu ameamua kumchukua Derrick. Mungu akubariki sana shemeji yangu. Mungu akubariki na akutie nguvu. Yesu niko na wewe. Yesu ni kila kitu, ukimtumaini yeye hakuna kitu yote ambacho itakupungukia shemeji yangu. Tembea na Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na chochote ukimtumaini yeye. Tunawashukuru sana, naombeni mtoe sadaka zenu na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, tunakushukuru sana Mheshimiwa LISSU. Mungu awabariki sana viongozi, naibu katibu mkuu, mwenyekiti wa kanda, viongozi wa kamati kuu. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana kwa sadaka zenu. Mungu awabariki sana. Shemeji yangu usijali, marafiki wa Magoma tupo. Ikiwa na changamoto tuambiane, kwa sababu Magoma ni familia yetu na hataendelea kuishi ndani ya mioyo yetu, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapigania haki na tutamwenzi kwa yale mema alikuwa akiyafanya. Nawashukuru sana, naombeni tuende kutoa sadaka zenu na Mungu awabariki sana. Niwashukuru sana viongozi wangu wanachama.